Soda.
Mwenyezi Mungu, hivi mimi kweli wa kuishi maisha haya? Ili jembe kweli la kulimia mimi? Mwanamke ananinyanyasa, yani mwanamke ananinyanyasa kwa kuwa mimi sina kipato chochote. Da. Shi. Stop it.
Epi? We Epi?
Nini mama bwana, unaniitaita kwanza, unanichanganya na ndio umesababisha mimi niishi kwenye matatizo kama haya, kwenye shida, kwenye ndoa yangu napitia shida, hata hela ya kusuka haijulikani nasuka nini. Bwana mimi usinichanganye bi mkubwa.
Hivi we Epi? Hivi uko unakwenda sasa unaenda wapi? Eh? Wewe una matatizo gani wewe mtoto wewe? Eh? Sasa mimi nakuhakikishia mtajuana wenyewe huko. Ninachotaka mimi mradi malengo yangu yatimie.
Na utajua mwenyewe. Bibi mkubwa leo limenichanganya. Huyu mwanaume kalala. Vipi wewe?
Sasa mke wangu, hiyo ndo tabia gani? Ha? Yaani unanikuta nimepumzika, nimelala, nimechoka, alafu unakuja tena unaniamsha tena kwa kunipiga. Haya, niambie tatizo nini?
Hujui shida ni nini?
Sasa mimi naelewa nini wakati umenikuta nimekaa hapa? Mimi sielewi chochote.
Muda wote si nilikwambia nataka nikasuke. Hivi umeona hizi nywele wewe mwanaume?
Mke wangu, unajua unanipa wakati mgumu sana. Yaani kuna wakati mpaka naichukia hii ndoa. Kipi ambacho ukifahamu mke wangu? Hmm? Kipi ambacho wewe ukijui? Si kila kitu unakijua mke wangu. Mimi sina pesa. Unakuta kipindi mimi mpaka nalimia jembe hili hapa hili la kulimia mpunga hili. Eh? Sina hela mke wangu. Kwa nini usinyoe tu mama?
Ulinikuta nikiwa nanyoa? Ulinikuta nilikuwa napendeza, nipo smart muda wote. Nahitaji niendelee na usmart wangu hule hule. Sawa ndimo?
Mke wangu, mimi najua. Najua mama, unatakiwa kupendeza, unatakiwa kusuka na hilo ni jukumu langu mimi. Lakini angalia maisha tunayopitia, eh? Kwa nini unanipa maumivu ya moyo kila siku? Hmm?
Mbona siyaoni hayo maumivu ya moyo ya kidunda hapo kwenye moyo wako?
Basi nakuomba mke wangu, hebu nivumilie basi hata kidogo. Hmm?
Sihitaji kuniomba kwa sasa. Ninachohitaji ni pesa. Nenda kamwambia mama yako akupe pesa uniletee mimi pesa. Sikiliza wewe mwanaume, kwanza hii kibwengo usiosikia. Maana haya yote ninayoyapitia ninakuheshimu kwa ajili ya mama yangu. Na ingekuwa si mama yangu, tangia muda mimi naye tungesha achana. Sasa nakupa jibu hili moja, naomba ukanitafutie pesa mimi nisuke. Na habari ya kuninunulia mikanda mbili za 2500 sitaki. Mimi naondoka.
Mke wangu, naomba usinifanyie hivyo. Hmm? Usininyanyase mwenzio, sina pesa, maisha yangu ni ya umaskini sana mke wangu. Naumia sana kwa kweli. Yaani naumia sana, huu umaskini ni mbaya mno. Hapa inabidi niende tu kwa mama, niende nikazungumze na mama, ili kama vipi ndoa ife tu, kwa sababu sasa ni maumivu ninayojisikia kwenye maisha yangu. Mama mwanamke ananinyanyasa, kazi hamna. Ya tu niende zangu kwa kweli.
Mama, yaani usione nimekuja kukushtukiza leo. Najua kuna jambo ambalo mimi mama linanichanganya sana kwenye akili yangu.
Jambo gani?
Yaani kwa kweli mama, yaani nashindwa hata kukuelezea kwa kweli. Unajua nimelivumilia muda mrefu sana. Yaani hapo unaponiona hapa nimetoka shambani. Nilikuwa napalilia palilia mahindi yangu. Sasa ghafla akatokea mke wangu. Yaani alipokuja mke wangu mama, yani ameanza kunifokea, yani kuongea maneno ya kejeli, yani mpaka ikafikia kipindi yani mpaka yani najisikia vibaya sana mama. Yaani unakuta moyo wangu unakosa amani. Eh? Yaani anakuja ananiambia mwanaume wewe huna hela, sijui mwanaume gani. Yaani ameongea maneno mengi mengi mama, mpaka mengine nashindwa kukwambia. Lakini sasa mama, mimi nataka niseme tu kitu kimoja. Kwa kweli mama, hii ndoa mimi imenishinda. Unajua yule mwanamke mimi nilimuoa kwa ajili yako wewe, ukasema ni mtoto wa rafiki yako. Kwa kweli mama, hii ndoa mimi imenishinda bana. Yaani kama inawezekana nenda kamwambie tu rafiki yako bana, hii ndoa tu ife bana. Mimi nishachoka bana. Ah.
Kwa hiyo siku hizi amekuwa hivi huyu mke wako?
Yaani mama sio leo tu, yaani hilo ni jambo ambalo amelianza muda. Yaani ameanza muda mama. Mimi namwambia bana, kweli sisi maisha yetu sisi kweli tulikuwa tuna pesa. Lakini babangu baada ya kufariki, maisha yetu sisi yamekuwa ya kawaida. Usione tuna nyumba kubwa kama vile, hata mamangu anaishi maisha ya shida. Mimi nimemuelekeza hivyo, ananiambia kwamba unadanganya, nenda kamuombe mamako hela, mamako hela anazo, mnafanya makusudi. Lakini mama kila nikijaribu kumuelekeza anielewi mama, yani ananinyanyasa, yani amekuwa na roho mbaya, yani mpaka nashindwa hata kuelewa bwana. Ah, hii mimi ndio bora hiyo.
Yaani huyu binti ndo alikofikia sasa hivi.
Ndio hivyo bwana mama. Ah.
Sasa mimi nitaenda kwanza kuongea na mama yake. Umeelewa?
Nakusikia mama.
Nitamsikiliza mama yake atasemaje ili aongee naye, ili usije ukachukua jukumu la kumwacha yule mtoto afu tukaonekana sisi hatufai.
Lakini mama, hebu ngoja kwanza. Unajua mama, kuna kitu hapo mimi nashindwa kukielewa. Unajua mama yake yepi huyu ambao rafiki yako huyu? Yaani naona huyu hii ndoa alilazimisha iwe hivi, inawezekana kuna kitu yeye anahitaji kutoka kwako. Kwa sababu kuna siku mimi nilienda kuzungumza naye. Nilimuelekeza kuhusu hili swala kabla sijakwambia wewe. Nikamwambia mama, bwana kuna changamoto moja mbili tatu, zungumze na mwanao. Lakini yule mama yani aliongea maneno fulani tu yani ya kurahisisha hata kuchukulia hili jambo ni la kawaida. Kwa hiyo mama, hapa tuwe makini, hapa nahisi kuna kitu bana. Ila mimi ninachokuomba tukaongee na huyo rafiki yako, nahisi wewe atakuelewa. Hii ndoa mimi mama imenishinda.
Mimi nitaenda kuongea naye ili nimsikilize atanipa jibu gani. Umeelewa? Kwa sababu usichukue tu jukumu la kumwacha.
Ndio mama.
Umeelewa? Lazima tukaongee kwanza na nani? Na mzazi wake. Alafu na yeye atakaponipa jibu mama yake, na yeye nitakuja nyumbani kwenu ili niongee na nyie wote. Kama mnapendana muendelee kuishi.
Sasa mama, mimi nilikuwa naona bwana, kwani tusingempigia tu simu aje ili wewe uzungumze naye tu leo leo bwana, kwa sababu najua kwamba mama una mambo mengi, unaweza kukosa muda wako, na mimi naweza nikampigia tu simu yule mama akaja, nikamwambia tu rafiki yako anakuita mara moja, ile simu yake ina salio, alafu ukaja ukamuelekeza, alafu utajua cha kufanya, kwa sababu mimi hapa nishachanganyikiwa bwana mama.
Sawa, mimi simu yangu haina salio. Kama ya kwako ina salio mpigie aje mara moja.
Basi mama, mimi nitampigia simu alafu atakuja hapa bwana. Muda wote atakuja, mtakapomaliza utakuja kuniambia. Haya mama bwana, baadaye kidogo.
Mpigie. Haya haya.
Haya haya.
Haya mwanangu. Alichosema mwanangu elekea ni kweli. Kwa sababu huyu mama Epi huyu simuelewi elewi. Mjanja mjanja sana huyu mama huyu.
He, shoga yangu, yaani ndio amekuwa hayo kwa watoto zetu sasa hivi.
Ndio hivyo mwenzake kanaletea malalamiko hapa.
Ka
Kaambia mama, yaani yule mwanamke kwa kweli najuta hata kuoa. Mwanamke hana heshima hata na mimi.
watoto ni hatua hii, yani hatua walofikia yani ndio hivyo, yani sasa hivi wanafikia hatua kama hiyo yani.
Ndio hivyo.
Yaani hawaelewani kabisa yani ndani. Ka
Kwa hiyo sasa ninachoomba mimi nenda kwanza kaongee na nani na Epi kabla huyu mwenzake hajachukua jukumu lolote, aleta madhara yoyote.
Unanielewa?
Sawa. Kwa sababu hata moja ya masiku baba siku moja alikuja alinihadisia hilo swala.
Kaongee naye. Aha.
Kwa hiyo tu ngoja tu nikae na huyu mtoto kwanza niongee naye, yaani nimjue lengo lake nini hadi nafikia hatua kama hii.
Wewe kaongee naye.
Sawa, hamna shida. Aya, shoga yangu, ngoja basi niende kwanza sasa hivi nipitie kwao ili nikamwangalie ili nijue tatizo ni nini.
Sawa rafiki yangu.
Sawa, nitaenda kuongea naye.
Haya.
Wepi? Epi?
Karibu.
Asante.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Karibu.
Haya, asante mamangu. Kama nilivyokuambia mwanangu, nimeitwa mimi na mamako mkwe, nimeenda mpaka kwake. Kwa hiyo nimeambiwa kwamba wewe na mumeo mna ugomvi. Ni kweli kitu hicho, mna ugomvi wewe na mumeo?
Mama, hiyo hicho kitu hamna. Mimi kwanza mume wangu nampenda.
He, mamangu, yamekuwa hayo. Mbona nyinyi mnakuwa mnanichanganya hivi? Nimekutana na mume wako ananiambia mna ugomvi. Nimeenda kwa mama mkwe wako leo hii, nimetoka hapa ananiambia wewe una ugomvi na mume wako. Leo inakuja hapa na kuuliza ili nijue ukweli, naona nikatalie, unaniambia eti hamna ugomvi. Kweli mamangu, hilo neno unaniambia la ukweli hapa?
Mama nawe? Kwa hiyo ulikuwa huna kazi ya kufanya? Utoke hapo uende hadi kwa huyo mama? Ha? Labda anipendi, utajuaje? Mimi sina ugomvi tena mtoto wake. Kuwa na amani tu mamangu, asikutie pressure. Wewe wakwe wajui? Wazoee wakwe. Mimi nawe inabidi tuele tu moja moja basi. Mimi mwanae nampenda hivyo.
Sawa. Mimi namtaka baba mkwe ili niongee naye.
Yupo ndani, sijui nikamwamshe.
Muite aje. Na
Oh, mama.
nipo babangu.
Mama, shikamoo.
Marahaba baba. Za kwenu hapa.
Ah, salama, tunamshukuru Mungu, kwema.
Haya, mimi kwema baba. Baba, nimekuja hapa.
Mama.
Nilitokea kule kwa kivele mwenzangu kule. Ameniambia kwa kuhusiana wewe na mwenzio hapa mna matatizo watoto zangu.
Ah, mama, mimi kama nilivyokuelekeza ile. Mama, kwa kweli tatizo lipo. Tatizo lipo na yani kwa kweli mama, amani hamna kwenye ndoa yangu hapa. Amani hamna kabisa, na maana hata mwenyewe nilitoka kumwambia mama ili akuite ili muangalie nyewe kama watu wazima au wazazi, muangalie hili swala linakuwaje. Yaani kwa kweli mama, yani mke wangu ananipa changamoto kubwa sana. Yaani kuna wakati inafikia tu yani hatua mpaka nasema tu yani kwanza yani ndoa ilipitishwa kwa sababu gani? Ila tu naheshimu kwa sababu wewe na mama yangu ni marafiki. Kwa hiyo najikuta tu mama mimi yani navumilia tu mamangu, nifanyeje sasa? Ila ukweli ndo huo uliosikia ndo huo bana. Sisi hapa tuna changamoto kubwa sana. Yaani maelewano hakuna mama. Na changamoto kubwa kwa sababu mimi sina pesa. Hiyo ndo changamoto kubwa mama. Kwa hiyo naomba ujaribu kuongea na mwenzangu hapo ili tujue tunafanyeje kuhusu hili swala.
He. Epi. Nimekuuliza umekataa. Mbona baba anasema zipo changamoto?
Mama ni mwongo. Tena huyo mwanaume ni muuaji.
Uuaji wake ni upi? Kwa sababu ya kuongea ni ukweli. Kwa hiyo huo sio ukweli anaongea baba.
Hapana mama, mimi sijawahi kumfanyia mambo kama hayo. Mama, nipo serious.
Ni tabia gani za kijinga sasa hizi?
Hapana mama.
Ndoa si umekubali mwenyewe?
Ndiyo.
Si mmekubaliana mkafunga ndoa?
Tumefunga ndoa, mmefunga ndoa kwa ajili mkae watu wawili. Leo inakuwaje anatokea mambo kama haya? Eh? Ndoa uvumilivu mamangu.
Mama, mume wangu ni muongo.
Akuongopee mke wake kipenzi, kweli inawezekana?
Hapana. Hivi mama, mimi ingekuwepo kweli. Yaani kweli ingekuwepo kweli simpendi, au ingekuwepo mimi namnyanyasa. Kwani singeenda kumtangaza kwa mashoga zangu ananunulia kiatu hichi. Hichi ndo cha kutokea, hichi mama ndo cha kuogea, hichi ndo cha kushindia. Kwani mimi nisingeenda kuambia marafiki zangu? Yote hayo namfichia siri. Muda mwingine hapa tunakula mlo mara moja. Kama hivi mama umenikuta, yani sijasuka.
Sawa mwanangu, maisha ni uvumilivu. Sio kufikia hatua kama ya kugombana na mwenzi. Sawa kwa marafiki zako utoe siri, ila kazi ya kugombana kila siku na baba ndani kweli? Hizi tabia gani mwanangu? Eh? Hebu ziache basi mara moja. Nakuomba mimi mamako. Acha tabia kama hizo. Eh? Hizo tabia kama kweli mamangu unazo, naomba ziache mara moja.
Si ana simu kubwa tulivyogombana umerekodi.
Labda nikwambie kitu kimoja mama yangu. Mimi sio kwamba simpendi mke wangu, nampenda sana mke wangu, lakini mama anachokiongea wakati mwingine mke wangu yuko sahihi. Anapokuwa wakati mwingine analalamika yuko sahihi. Siwezi nikamlaumu kwa sababu pia ni mwanamke, ana haki ya kuvaa vizuri, ana haki ya kusuka. Lakini sasa mama, imekuwa kama changamoto ambayo sasa mwenzangu ameshaiweka sasa kila wakati, kwa sababu kilichotokea leo kwa kweli mama mimi sijakipenda kwa kweli. Amenifuata mpaka shambani. Alipokuja shambani mama alinikuta nikiwa nimelala. Maana nilikuwa nimelima, nimechoka, nimelala. Kwanza ameniamsha kwa kofi. Yaani amezungumza maneno mama, yaani ningekuwa na uwezo wa kurekodi kwa kweli ningerekodi. Yaani amezungumza maneno magumu, ananiambia kama una hela nenda ukachukue hela kwa mama yako. Labda nikwambie kitu kimoja mama yangu. Usione sisi tuna nyumba nzuri kama ile. Usione mama yangu anaishi nyumba nzuri kama ile pa unaiona. Mama, tuna maisha magumu sana. Sisi baba yangu alikuwa ana pesa kweli, lakini baada ya kufariki baba yangu ndugu zangu akachukua vitu vingi sana, yani mali za baba we asilimia kubwa ndugu zetu akawa amezichukua. Sasa alivyozichukua akaja akamwachia mama nyumba tu kwa sababu ya mimi mtoto. Yaani pale mama alipo hana kazi yoyote. Yaani pale alipo yeye, yani mama pale yani ni kuomba tu misaada asaidiwe basi. Na biashara vidogo vidogo vya kuuza mkaa ndio vinavyomwacha mama anaishi. Na mimi mwenyewe sina chochote, yani sina chochote mama unavyoniona. Na mimi najitahidi kupambana ili niweze kupata mafanikio ili maisha yetu yawe mazuri. Lakini sasa mwenzangu nakuta kuna wakati yani ananisema, yani anaongea, yani hata kama ni haki yake ndiyo kuongea, lakini kuna wakati anaongea mpaka anapata maumivu ya moyo mama. Kwa naomba tu mama, ili swala jamani tuliweke tu vizuri, sisi tuendelee kuishi tu kwa amani. Na mimi ipo siku tu nitapata. Ila asininyanyase kwa sababu mimi sina pesa mama.
Babangu, hilo mimi ndio ninalolitaka hilo. Tuyaongelee tu yaishi wanangu, maisha ili yaende mbele. Ninachoomba mimi, mvumiliane kwenye maisha wanangu. Maisha ya ndoa msijue alele mama, unakuvumiliana kivyo vyote vile inabidi mvumiliane. Maisha yanatakiwa yawe hivyo. Sio kitu kidogo tayari unakuwa na hasira mwanamke, sio kitu kidogo baba unakuwa na hasira. Maisha kuvumiliana ndio mnaenda mbali. Kama mvumiliane lazima mtaishia tu kati.
Basi sawa mama, mimi nashukuru sana na hapo mimi nimekuelewa mama. Ngoja tuone mwenzangu sijui atasemaje hapo kuhusu hilo. Ila mimi mama sina shida kwa upande wangu.
Hepi, niambie mama.
Huyu mama ni muongo. Labda tu mamake anitaki mimi. Kusema mimi simpendi ni muongo. Kumpenda nampenda vizuri tu.
Hajazungumza kwa kwamba umpendi, ila amesema unamnyanyasa mwenzio kwa sababu unamuona hana uwezo.
Sasa si ndo anamaanisha kwamba na mimi simpendi kwa kuwa hana pesa?
Kwa hiyo sio kweli.
Sio kweli.
Hizo dalili ni kweli kabisa mwanangu. Kwa jinsi unavyoangalia hilo jicho lako na maneno yako, unidanganyi.
Hiyo itakuwa ni kweli. Mbona umezungumza hapa mwenyewe usuki upati kiatu. Sasa kama baba anaenda akaibe hivi, unapenda mwanzo wako ukimkuta kashikiliwa hivi ni mwizi kwa ajili yako wewe eh?
Kawaida mama, mimi nataka kuvaa, nataka kula.
Ah, utamtia pabaya mtoto wa watu. Acha mambo hayo na wewe. Tabia gani nazo hizo? Sasa nataka ili swala liwe limeishia hapa.
Sasa kwani alilipeleka kwa mamake kama alitakadhirishia hapa? Huyu kisonoko. Nishachoka.
Sasa si mzazi lazima ampelekee. Kama hivi ameniita mimi na mimi nikajua kama kuna nini kinachoendelea, nikaja hapa ili niwaulizeni watoto zangu imekuwa vibaya. Ingelikuwa kumwambia mimi angeniita nani?
Mama, yeye ilibidi aje kwako. Sio atoke hapa aende kwa mama yake. Kwa hiyo na mimi siri zangu sasa hivi nikupe wewe.
Haiwezekani.
Sasa kwa nini yeye katoka hapa kaenda kwa mama yake?
Ni sawa, sio mbaya, si mzazi wake. Ah, mimi naenda mwanangu, ila nilichoongea na ndio hicho cha kukifanyia kazi. Sitaki kusikia nini wala nini.
Ah, twende tu nikusindikize kwako.
Unaelewa eh? Ah. Sasa mwanangu, wewe binti yangu mbona unataka uwe mjinga? Sio nataka tuseti mambo, eh? Anakwambia hana hela, sio kweli, wala ana uwezo, ila anajifanya tu kuzunguka. Baka alikuwa mtu mwenye uwezo hivyo anakosa hela benki wale, eh? Hata kama hana hela, tulia. Tufanye dili hapa kale kanyumba mpaka akauze kale tupate hela mwanangu. Wewe vipi? Tulia, hakuna kupiga kelele wala nini.
Kumbe mama unakadiri shoga yangu. Hapo shoga yangu fresh. Nitampetipeti mkweo. Mpaka mamake aseme chini. Alikuwa hana kitambi, sasa hivi atakuwa na kitambi. Tulia mama. Hapo.
Hayo ndio mambo unayotaka mwanangu. Tukishapata, wakishauza hicho kijumba chao, tukipata hela mwanangu, tushapiga hela, tunatoka zetu hapa maisha huko mbele kwa mbele. Umeelewa mwanangu hiyo?
Sasa mama wewe nenda, mimi nikaanze sasa kuseti mipango, nikampe mahaba yale. Dige una akili kweli we mwanaume. Yaani wa kutoa mbaliga zako hapa kwenda kwa mama yako. Kwa mama yako kule ukanitie kikao mama yangu. Mama yangu naye aje hapa. Kwani unajua kwamba mimi nakunyanyasia nini? Sina kunyanyasa kwa kuwa hela hauna. Yaani nakushangaa mwanaume wa ovyo. Yeye umetoka hapa na utu uzima wako huo hadi kwa mama yako. Ukamwita na mkweo hapa. Haya mkweo kaja akakupa nini? Mi ile ile nahitaji pesa.
Hivi mke wangu, yaani ukiona mimi nina amani tu kidogo, yani wewe, yani ukiniona tu nina amani kidogo tu hata dakika moja mke wangu, yani wewe, yani unaumia sana au? Yaani unajisikia vibaya sana au? Ina maana wewe unahitaji mimi nikae wakati wote mimi sina amani. Yaani wewe roho yako ndo inafurahi sasa. Tumetoka kuzungumza sasa hivi na mama hapa. Tumesema mambo yameisha. Alafu unarudi mama ameondoka tu mke wangu, unarudia yale yale. Eh? Kwa nini lakini mama? Ah.
Mama yako hajakupa pesa Edgar? Ah, Mungu wangu.
Sasa mke wangu, hivi nikuulize swali. Hivi mimi mamangu angekuwa amenipa pesa, mimi ningeshindwa kununua hata jembe la kulimia shambani? Sasa mimi wewe uliwahi kuniona mimi nakunywa pombe? Uliwahi kuniona mimi navuta sigara? Sasa hiyo hela mimi mama akinipa mimi naipeleka wapi?
Ah, hata mimi hauna mwanaume ovyo jamani.
Wewe. Sawa tu mke wangu. Wewe ninyanyase tu kwa sababu mimi sina pesa. Ninyanyase tu kwa sababu mimi nina maisha magumu. Haina shida mke wangu. Ila naomba basi angalau kidogo unaniacha niwe na furaha basi hata kidogo. Eh?
Unahitaji furaha gani wewe? Wewe kisokolo kwinyo wewe. Ha, unataka furaha? Furaha nikupe mimi? Usiojua kunihudumia leo inga kupe furaha. Eh? Wa ovyo. Eti linalia ili kubwa zima. Unanichulia mimi. Na kama nina mimba yako nitatoa.
Da, yani najuta kwa kweli. Yaani najuta, yani ndoa najuta mimi najuta kabisa. Ah.
Nenda bwana wewe. Hebu sogea huko. Nenda kupiga na kifuu wewe. Yaani baba ondoke. Yaani kwanza sikupendi na sitaki. Mwanaume gani wa ovyo wewe? Nenda kwa ndani.